Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza nataka kusema, nataka kumuombea His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta quick recovery. Huyu Uhuru Kenyatta akiwa ambaye alikuwa rais, alitengeneza maneno ya hospitali, akatengeneza barabara. Mimi nauliza Mwenyezi Mungu, saa ingine Mwenyezi Mungu atakangi kusikia maombi yetu, lakini sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu tafadhali. Kuna watu hapa Kenya unaweza wapee ugonjwa ambayo Uhuru Kenyatta anagonjeka. Toa hiyo ugonjwa kwa Uhuru tafadhali. Kuna watu zaidi ya watano hapa, na unajua kiongozi wa hao watu watano ni nani? Sumpatie ugonjwa wa kansa, ache kutusumbua. Mtu atengenezi barabara, mtu kazi yake ni promise promise. Kwani ukimpea kansa kuna shida? Sasa wewe Mungu, mimi nakuuliza, wewe unatakanga kusikia kina nani? Kama huyu Uhuru Kenyatta, rais ambaye ameweza kuhakikisha kuwa watoto wameenda university, amewevu pesa. Hata mtoto ambaye anaishi kwa slum alikuwa anaenda university. Kuna mtu mwingine tuliweka akakuja akaweka ati mtoto akitaka kwenda university, mtoto wa maskini ati atoe 90,000. Huyo mtu sumpe kansa. Mimi nashindwanga na Mungu saa ingine. Watu huyo mtu leo ako huko Kakamega. Imagine anadanganya Waluya huko. Ati anauliza Waluya mulibalamu. Wanamwekea ile wimbo langwa. Mupe kansa tuondoke, ache kutusumbua. Mungu, sisi kitu tunakuomba, mutolee Uhuru Kenyatta hiyo ugonjwa. Hiyo tu ndio tunaomba. He is a leader, mtu ambaye ametuletea super highway barabara. Usimuondoe ule mtu. Ulimuondoa Raila Odinga. Sasa sasa unataka kumuondoa Uhuru. Tafadhali Mungu tunakuomba tafadhali. Tafadhali. Huyu jamaa aliua watu akatupa kule Kware. Sisi tukalia, kwani sisi tutakuomba nini utupee? Kama huwezi kutupea tu huyo mtu, pia sisi tumuone anasafa vile watu wengine walisafa. Sisi tunataka Uhuru Kenyatta apone. Na mimi nataka kuomba Wakenya, lazima tumuombe Uhuru Kenyatta. Aliweza kufanya kazi mzuri hii Kenya. Na mimi nataka kumuombea Uhuru Kenyatta. Wacha tu nimuombee Uhuru. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba kansa ambaye inasumbua kiongozi wetu Uhuru Kenyatta ukapate kuiondoa kansa hiyo. Ukimchukua Uhuru Kenyatta utakuwa umetukosea. Lakini Mungu tunakuomba, kuna mtu mmoja ambaye ametusumbua, tukaenda maandamano akatuua, tukaenda maandamano akaweka milisha wakatuua. Mungu tunakuomba mpe huyo mtu kansa, ametusumbua kwa muda sasa. Saa hii anabweka bweka akisema ati kuna mtu alikufa, ati hakuna mtu atamshinda. Si tunakuomba Mungu tafadhali tuondolee yeye, ndio mtu mwingine akuje, kiongozi ambaye anajua kazi. Mimi nitamwombea kiongozi ambaye ni mchapakazi, kiongozi ambaye anajua nchi ni nini. Lakini ule jamaa ako Kakamega anapiga watu uongo, mimi sitakubaliana na maneno yake. Na hapo ndio Mungu mimi nakuomba umalizane na huyo jamaa, sababu sisi hatuwezi. Wewe ndio unaezana na huyo jamaa. Ukimtupia yeye ugonjwa, ndiye aende hospitali, aende Kenyatta Hospital, aone vile watu wa kansa wanasafa. Aende Mama Lucy aone vile watu wa kansa wanasafa. Uhuru Kenyatta alisaidia sana wamama wetu kujifungua. Uhuru Kenyatta alisaidia sana watoto wachanga hawakuwa wanalipa bili hospitali. Kwa nini Mungu huoni hiyo? Kwa Kwa nini wewe unachukuanga watu wazuri unaacha watu wabaya? Si uchukue huyu mtu mwenye ako sahi. Wewe Mungu pia unatuchezeanga sana. Wewe unatuchezeanga sana wewe. Wewe chukua huyo jamaa. Wewe sisi hatutakubaliana na wewe. Uhuru Kenyatta lazima apone. Na Mungu tunakuomba tu Uhuru Kenyatta umuponyeshe. Kwa maneno ingine, mimi na